Kitabu cha Kutoka 23 media. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Ameanza na kufanya nini? Ameanza na nini? Kumtumikia. Hajasema mtakwenda kanisani. Tumika. Sio mimi, usinikasirikie. Maandiko yanakufafanulia hakuna baraka za Mkristo wa kawaida. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Unafikiri kwa nini unakiombea chakula, unakibariki na bado wanakuroga kwa chakula? Kwa nini? Why? Wanapata wapi uhalali kwa kitu licho? The reason behind ni kwamba wanaotakiwa kubarikiwa chakula chao ni wale wanaomtumikia Bwana, wale ambao wamebeba kusudi. Umewahi kumtumikia Bwana? Kama hujawahi kumtumikia Bwana, we kula bila kuomba. Hamna unachosaidia pale. No, hakuna unachosaidia. You are just wasting your time. Lazima ifike wakati wa Kristo tuwarudishe kwenye discipline. Unakuta mtu kafumba macho kabisa, Baba bariki chakula chake. Anabariki kwa lipi? Nirudishie andiko. Anabariki why? Kwa sababu principle ni zile. Anasema nanyi mtanitumikia. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Manake utafanya kazi kwanza ya Bwana, halafu Mungu wenu. Halafu namba anaendelea, anasema naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Kwa kubarikiwa chakula na maji, unapigaga sala ya bure kwenye chakula chako. Nirudishie hilo andiko juu. Una sala ya bure kwenye chakula chako na maji yako kama haumtumikii Bwana. Kwa anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa kuna magonjwa yanalazimika kuondoka kwa sababu you are serving the purpose. Na sio kufanya kwa mudi, kufanya kweli, diligently, kubeba mabegani kusudi la Bwana. Mstari wa 27 26 anasema hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitazitimiza. Hizi ni baraka za wachaji wa Bwana. Twende. Anasema nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuoneshe maungo yako. Nafikiri kwa nini adui yako bado anakuzoea?